Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Septemba 20 mwaka 2023. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninasema asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninasema asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Neema yako iende pamoja nasi, ukituongoza na kutulinda katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mwokozi aliyefufuka. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 13 na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Kristo alipowapa wanafunzi wake ahadi ya Roho, alikuwa karibu na mwisho wa huduma yake duniani. Alikuwa amesimama katika kivuli cha msalaba, akiwa na utambuzi kamili wa mzigo wa hatia ambayo ilimkalia kama mbeba dhambi. Kabla ya kujitoa kama sadaka ya kafara, aliwapa maelekezo wanafunzi wake kuhusu zawadi iliyo muhimu na kamilifu zaidi kuliko zawadi zote ambazo alikuwa karibu kuwapatia wafuasi wake. Zawadi ambayo ingeleta ndani ya uwezo wao wa kupokea rasilimali zisizokuwa na mpaka za neema yake. Nami nitamwomba Baba, Yesu alisema, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yohana Mtakatifu sura ya 14 aya ya 16 na 17. Mwokozi alikuwa akielekeza kwa wakati ambao Roho Mtakatifu angekuja kufanya kazi kubwa kama mwakilishi wake. Uovu ambao ulikuwa ukirundikana kwa karne nyingi ulipaswa kupingwa kwa nguvu za kimungu za Roho Mtakatifu. Matokeo ya kumwagwa kwa Roho siku ya Pentekoste yalikuwa nini? Habari njema za Mwokozi aliyefufuka zilipelekwa sehemu za mbali kabisa za ulimwengu unaokaliwa na watu. Wanafunzi walipotangaza ujumbe wa neema iokoayo, mioyo ilijisalimisha chini ya nguvu ya ujumbe huu. Kanisa lilishuhudia waongofu wapya wakifurika ndani yake kutoka pande zote. Watu waliorudi nyuma waliongoka upya. Wenye dhambi waliungana na waumini kuitafuta lulu yenye thamani kubwa. Baadhi waliokuwa wapinzani wakuu wa Injili walibadilika na kuwa mabingwa wake. Unabii ulitimizwa, yeye aliye dhaifu atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Zekaria 12 aya 8. Kila Mkristo aliona ndani ya ndugu yake ufunuo wa upendo na ukarimu wa kimungu. Maslahi ya aina moja tu yalibaki. Somo moja la kuigwa lilimezwa na mengine yote. Mzigo wa waumini ulikuwa kufunua sura ya tabia ya Kristo na kufanya kazi kwa ajili ya kupanua ufalme wake. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Matendo 4 aya 33. Chini ya kazi zao watu waliochaguliwa waliongezeka katika kanisa, ambao kwa kupokea neno la ukweli waliweka wakfu maisha yao kwa ajili ya kuwapa wengine tumaini lililojaza mioyo yao kwa amani na furaha. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, Roho Mtakatifu anamwagwa kwangu kwa wakati huu? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.